Mtazamaji wangu, nachukua nafasi ya kusalimia siku ya leo katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Mchungaji Ibrahim Thuo, nahubiri na kanisa ya Redeemed Gospel Church, mahali kunaitwa Joska. Joska is in your way to Kangundo, Kangundo Road. Kwa hivyo ukipita Kamuru kuna Joska, then ukifika Joska kuna supermarket kubwa inaitwa Wycon Supermarket, na kanisa yetu ya Redeemed Gospel Church iko opposite Wycon Supermarket, na ukija mahali pale na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Pia nachukua nafasi kusalimia familia yangu, Pastor Elizabeth, watoto Shiko, Michael, Victor na Apostle, wote nawasalimia. Washirika wote wa Redeemed Gospel Church, najua mnanitazama, nachukua nafasi kuwasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Watazamaji wangu kutoka maeneo mbalimbali, wengine wanasalimia wa maeneo ya Joska wote na wasalimu kwa jina la Yesu. Nakuru Barnabas, niko na watu wananitazama, God bless you. Wengine wananitazama kutoka Limuru, Pastor Wahinya ni your family, God bless you, God bless you. Pia naona Shiko, United States of America, Chicks na Apostle Grace, wote nawasalimia katika jina la Yesu Kristo, na wengine wote ambao wananitazama kutoka maeneo tofauti tofauti, hata Umoja, naona wengine wanatazama, God bless you, God bless you. Nachukua nafasi kuwasalimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Nachukua nafasi hii siku nyingine kukusalimia na kuleta ujumbe wa Mungu, maana Yesu alisema mwanadamu hataishi tu kwa neno, lakini hataishi tu kwa mkate, bali kwa neno litokalo kinywani mwa Bwana. Na siku ya leo nimekuja kukunenea neno la Mungu ambalo liko na uhai. Nataka kukuletea ujumbe unaitwa Sacrifice That Affect Your Generation, Part 2. Na the other time nilihubiri kuhusu Abraham, vile alitoa Isaac na hakutoa Ishmael, naye Mungu kupitia Isaac akaapa akabariki Abraham. Hata leo sisi tunabarikiwa through the Abrahamic blessing. Na pia tukaona one the ruler of the law ambaye alijaribiwa mtihani wa giving lakini akamshinda. Alipoambiwa na Yesu kama anajua sheria, anasema yote anajua, lakini alipofika mahali pa kutoa akaambiwa aende auze mali yake yote, akashindwa kwa sababu alikuwa na utajiri mwingi. Kwa hivyo na siku ya leo nataka kuongea kuhusu pia sacrifice ya watu waliojitolea nao wakaitwa kubarikiwa na wakaitwa heri. In the book of 1 Samuel chapter number 17 and verse 1. The book of 1 Samuel chapter number 17 and verse 1. Najua Mungu anaenda kutunenea na njia ya kipekee. Tutaona nao kuhusu David, vile walipelekana na Mungu na akaitwa akabarikiwa. Katika 1 Samuel 17 verse 1 tunaona David vile tunaona verse 7, chapter 17 verse 1 inasema kwamba now the Philistines gathered together their armies to battle and were gathered together at Shochoh, which belonged to Judah, and pitched between Shochoh and Azekah in the Ephes-dammim. Hey, jina mzito hiyo. Wakati wa Filisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya soko la Azeka na katika Efes-damimu. And then verse 2 inasema kwamba naye Saulu na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela na wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Then verse 3 inasema kwamba Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu, napo palikuwa na hilo bonde katikati. Verse 4 inasema kwamba ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Filisti aliyeitwa Goliathi na Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mkono 6 na shibiri 1. Alikuwa na chapeo cha shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ule darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 na shaba. Hiyo ni uzito. Tena amevaa mabamba ya shaba miguu mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake. Hiyo hadithi ya Goliath, David and Goliath, nafikiria almost all of us tuliisoma tukiwa Sunday school. Na kwa hivyo hata mambo mengi naongea unayaelewa. Lakini siku ya leo naomba Mungu akunenee na njia ya utofauti katika jina la Yesu Kristo. Tunaona kwamba Goliath was the giant. He was facing the children of Israel. No one dared to challenge him. Hakuna mtu alijaribu. Saulu walikuwa wanamuona anatoroka. Watu wote walikuwa wanaona Goliath wanatoroka. Na tunaona kwamba urefu wake ulikuwa ni futi 6. Futi 6 hata ni zaidi. In fact cubic si futi pase. Kwa hivyo ni futi kama karibu 9 hivi, sababu hii ni cubic. Na ya ni futi kama 9. Wewe imagine mtu wa futi 9.
And every tunaona ya kwamba alikuwa anaogopwa, uzito wake ulikuwa ni kilo karibu 200, sababu ile inaoneka inaongea na kilugha ya Kiyunani tunaweza shindwa, na Kihibrania tunaweza shindwa kuelewa kabisa, lakini tunaona ya kwamba alikuwa ni mtu mzito sana that you can imagine. He was very tall. Sasa umekutana na mtu kigiant na kilikuwa kina challenge wana wa Israeli. Saul na askari wake walipoona Goliath walikuwa wanatoroka. Mpendwa, unajua hata wewe uko na Goliath wako. Uko na Goliath wako ambao anakusumbua. Na siku ya leo nataka kufundisha sacrifice that will affect you and your generation. The sacrifice that will challenge every Goliath in your life. In the mighty name of Jesus Christ. Nimekuja kutangazia kila Goliath katika maisha yako siku ya leo kupitia sacrifice ambayo unaenda kutolea Mungu, inaenda kuondoka katika jina la Yesu. Goliath wa high blood pressure, hear the voice of God. I command you by the power of the Holy Ghost, ukaachilie katika jina la Yesu. Goliath wa diabetes, hiyo ni Goliath. Goliath wa kansa ametisha watu wengi katika nchi ya Kenya, wanachanga wanaenda India, wengine wanateseka huko sababu ya Goliath. Oh, hallelujah. Kila aina ya Goliath, Jesus Christ is available today kutushindania katika jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona kwamba kila believer ako na Goliath wake, kama vile wana wa Israeli walikuwa na Goliath ambaye alikuwa anasumbua. Yeye alikuwa very daring, anasema choose one of you, akinipiga tutakuwa watumishi wako, na sisi tukimpiga mtakuwa watumishi. He was daring. Hata Saul alikuwa anaambia kujeni, toeni mtu mmoja, na hakuna mtu alikubali kumkaribia. Tunaona ya kwamba Saul and all Israel heard those words, they were dismayed and greatly afraid. Walikuwa wanaogopa, maana huyu alikuwa anasema bring one. He was a Goliath. Oh, hallelujah. Goliath in your life. Today I've come to declare every Goliath in your life has no power over the blood of Jesus Christ. Tunaona ya kwamba kulikuwa na three sons of Jesse walikuwa bani qualified soldier. Hey. Kwa hivyo sacrifice unaenda beyond what you know, beyond even what you qualify, beyond, unaenda beyond your five common sense. That's what I'm calling sacrifice. Angalia, three sons of Jesse were qualified soldier. Eliab, Abinadab na Shama. Eliab na Abinadab na Shama walikuwa wa soldier qualified. Lakini wakati waliona Goliath walikuwa wanatoroka mbio, and David was the youngest and his portfolio was nothing but just a shepherd. In fact, kazi yake, qualification zake zote, masomo yake yote ilimfikisha kuchunga mbuzi. Hakuna qualification nyingine alikuwa nayo. Na tunaona ya kwamba David alikuwa tu wa kuchunga kondoo, lakini the Bible says the gift will make you to sit with kings. Kipawa chako kitafanya wewe ukae pamoja na wafalme. Na tunaona ya kwamba Daudi akakuja akasikiliza. Akasikia huyu akijigamba akisema toeni kamoja nikamalize, toeni mmoja nimalize. Akisema hivyo Saulo na maskari wote wanatoroka. Na David akadecide kusikiliza. Akasikilizia, akasema sasa huyu mtu anasumbua Waisraeli, atafanyiwa nini? Hiyo hadithi tunaijua. Akaambiwa yule ataua huyu Goliath, kitu ya kwanza atakuwa son in law wa Saul. Hey. Ya pili akaambiwa hatakuwa analipa tax. Ya tatu atakuwa mfalme. Na kwa hivyo Daudi aliposikia mambo yale ikamotivate, akasema oh hallelujah, the people that know their God, they are going to do exploit. Mpendwa, ukiangalia Mungu utaweza kushinda. Tunaona ya kwamba ingawaji Daudi hakuwa na kimo kama cha Goliath, ingawaji Daudi hakuwa qualified soldier, but he has God. When you have God, you have everything. When you have God, you have everything. And that's why tunasema me and God, we are the majority. Kwa sababu gani? Ukiwa na Mungu uko na kila kitu. Ukimpata Yesu umepata kila kitu. Ingawaji David hakuwa a trained soldier, hakuwa qualified, he was unlearned but full of God. When you are full of God, hata wachawi hawatakutisha. Wewe ambaye giant yako ni mchawi, nimekuja kukutangazia. The Bible says, what can we say about this thing? If God is for us, who can be against us? Nimekuja kuchallenge hiyo hali ambayo imesimama kinyume na wewe, nikwambia kwamba kama Jehova ako upande wako, kama Mungu ako upande wako, hata watu wote wawe kinyume na wewe, na Mungu ako upande wako, wewe uko zaidi ya washindi. Tunaona ya kwamba Daudi akaamua atapigana na huyu Goliath. Na Eliab, his oldest brother, walikuwa wanamuuliza, what are you doing here? Walikuwa wanamwambia huyu, walikuwa wanamwambia wewe ni kijana mdogo, wewe ni kijana hujielewi. Lakini Daudi alikuwa na Mungu. Mpendwa, when you have God you have everything. And that's why na kunenea hata wewe hujaokoka. Qualification number one is to have Christ. When you have Christ you have everything.
Mpendwa, ni vizuri saa ingine kutoa sacrifice. Sacrifice hiyo Daudi sasa huyo hata hakutoa pesa. Saa ingine watu wanasikia sacrifice wanafikiria tu ni pesa. Huyu alitoa maisha yake akakomboa wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Alijua ya kwamba because God will not ask you what you don't have. God will ask you only what you have, because God is so faithful. Naomba katika jina la Yesu Kristo Mungu akusaidie. Kama utafaulu katika maisha yako, kuna sacrifice lazima utafanya, kuna mambo lazima utafanya ili uweze kufika kiwango kingine. Tunaona ya kwamba wakati Daudi hata alipopelekwa kwa mfalme, ikasemekana huyu ndiye anataka kupigana na Goliath. Saulu akamwangalia hivi akasema, sasa utapigana namna gani? Akamwambia haidhuru, wacha nikupe mavazi yangu. Akampatia mavazi. Mavazi ilikuwa inamaanisha the carnal way of fighting the battle. But David, he knew himself. The Bible says the people that know their God will be strong, they'll do exploit. Alipojaribu kujaribu na carnal things, it could not work. Na by the way, kama ndio ingepigana, Saulu angekuwa amepigana mapema. For your information, Daudi alijua vita ni vya Bwana. Tunaona ya kwamba wakati alijaribu kuvaa hizo mavazi akamwambia hii siwezi, maana alijua Mungu wake. Mpendwa, sacrifice will change your generation. Na tunaona ya kwamba wakati ilifika sasa Daudi aende akapigane na Goliath, ikawaje Daudi alikuwa mdogo sana. Hata Goliath alipomuona alianza kucheka, na akaanza kucheka kwa sababu alijua ya kwamba aliona tu kama ni kitu, ni kama mtoto kadogo, but hakujua ya kwamba he was a carrier of God. My dear brethren, when you carry God, it doesn't matter the number of witchcraft in your area. When you carry God, it doesn't matter the number of your enemies. Oh, hallelujah. Maadui, maadui, hear the voice of God. Tukibeba Jehova, hakuna jambo litatutisha, kwa maana tuko na Mungu. Daudi, he was a carrier of God. Oh, I desire to carry God all through in my life in the mighty name of Jesus. Walipoingia katika battlefield, tunaona kwamba Goliath akiinuka anasema ni huyu tumeniletea, na tunaona kwamba akimwambia kwamba nitakufanya chakula cha ndege, naye Daudi akasema ya kwamba wewe umekuja kwangu na mkuki, umekuja kwangu na uta, umekuja kwangu na vifaa vya mwili, lakini nimekuja na jina la Yesu, nimekuja na jina la Mungu aliye komanda wa vita zote. Hallelujah. What matter? Who do you carry? Wachawi, who do you carry? Watu wa Mungu, who do you carry? Do not fear. We are a carrier of God, and every giant in our life, kama tumebeba Mungu, haijalishi ni giant aina gani. Oh, hallelujah. If we are carrier of God, every giant must bow. Goliath akabow. Hallelujah. Because David was a carrier of God. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, wewe umebeba Mungu. Kama uko na Mungu, usitishwe na mambo yamekuzunguka. Hiyo kasa ni giant, lakini you are a carrier of God. The Bible says by the stripe of Jesus we are healed. Diabetes is another giant, but the Bible says Jesus, by the stripe of Jesus we are healed. Hata high blood pressure, wewe umetisha hana high blood pressure. Nataka nikutangazia kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kukomboa katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo ni vizuri kujifundisha kutoa sacrifice. Sacrifice is giving yourself to save others. Sacrifice is going beyond your five common sense. Sacrifice is giving what is beyond your mind. But for your information, is doing extraordinary things to touch God. Remember, I said in the other topic ya kwamba when you touch God, God will touch men, then men will touch you. Na kwa hivyo mara nyingi ukiguza Mungu, David aliguza Mungu. Alipoguza Mungu, naye Mungu akaguza wanadamu, na wanadamu akaguza Daudi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimejifundisha sacrifice katika jina la Yesu. Kuna wakati nilikuwa nateseka, huduma sikuwa naelewa ni namna gani. I would struggle everywhere, every corner. Nikasema wait a minute, I need to engage these things once and for all. Nimekuwa nikiomba all through. Nikaona no, this time around nitaenda, na nikaanza fasting na nikatembea na Mungu, nikatembea na Mungu na kufunga, nikaendelea kiwango kingine, nikaendelea sasa kutolea Mungu, na nilipoanza kutolea Mungu nikaanza kuona breakthrough katika maisha yangu, na nimekuwa nikitembea na Mungu hivyo katika jina la Yesu. So sacrifice is what giving God what you like most. Daudi alisema ya kwamba hapana, mimi nitatolea Mungu, nitatolea Mungu maisha yangu na nisave wana wa Israeli.
Do you know the story? Wakati Daudi alimwambia Goliath ya kwamba umekuja kwangu na mkuki umekuja kwangu na vitu vyote umekuja navyo, nimekuja na jina la Yesu, nimekuja na jina la Mungu ambaye ni komanda wa jeshi la Israeli. Tunaona kwamba alitupa jiwe moja, lakini lilikuwa na Mungu. Mpendwa, hauhitaji mambo mengi, hauhitaji stoko mingi katika maisha yako, huhitaji stoko kubwa katika business, hauhitaji nini katika business. You just need God. When you have God, na Mungu anapatikana in the altar of sacrifice. May God speak to you in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Nimejifundisha katika eneo la sacrifice. Sacrifice ni nini? Mtu mmoja mnaona alitoa sacrifice, ni kama Joseph alijitolea akasema hatatenda dhambi. It was a sacrifice. Genesis 39 and verse 7, wakati alikutana na mke wa Potiphar, you know the story. Lakini Joseph akasema sitatenda kitendo hiki kinyume na Mungu wangu. It was a sacrifice. Na yeye akaona afadhali aheshimu Mungu, akasema what can I do this evil thing against my God. Watu wengi wamejiangusha kwa dhambi. Dhambi inadunisha wewe, inakufanya bure, inakufanya wewe bure. Nebukadnezar alitenda dhambi ikammaliza. The Bible says Isaiah 59 and verse 1, the hand of God is not short, and hata masikio yake sio kiziwi, but the Bible say your iniquities have separated us from God. May God help us in Jesus name. Titus 2:11 inanenea hata kwa vijana, inasema kwamba the grace of God has appeared to all men, teaching us to say no to ungodliness and wanderers. Kijana unayenitazama, kama unataka kufaulu, kama unataka kumuona Mungu, sema kama huyu Titus alisema kwamba neema ya Bwana imeshuka, imenifundisha kusema la kwa dhambi. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba katika hali ile akasema sitatenda dhambi, sitatenda dhambi. The sweetness of the sacrifice is the pain of the giver. Yaani utamu wa dhabihu ni ule uchungu wa yule anayetoa. Sikwambii dhabihu ni rahisi, sitakwambia ni kitu rahisi. Si rahisi, si rahisi. It is life and death. It is life and death. Ni kitu unamwambia Mungu, unamwambia Mungu. Oh, for your information, David, kwani ilikuwa abaki? Alikuwa amejitolea, alikuwa anataka kumalizia kwa sababu alijua it is life and death. Na kwa hivyo nataka nikutangazie katika jina la Yesu Kristo, sacrifice is life and death. Na tunapojitolea ndio tunaguza Mungu. Na kwa hivyo the sweetness of the sacrifice inakuwa the pain ambaye anayegive, yule anayegive. Wakati unapeana the best, mahali tulisoma katika hiyo wakati wa hiyo kipindi kingine tulisema Abraham alitoa the only son whom he loved, Isaac, na akatolea Mungu dhabihu katika jina la Yesu. Dhabihu inabadilisha. In the mighty name of Jesus. Tunaona katika Second King 3, ningetaka kubea hadithi kidogo ya Joram ambaye alikuwa ni son wa Ahab. Second King 3 and verse 10. Ningetaka nikuonyeshe kidogo kuhusu sacrifice ili ujue ya kwamba uzito wa sacrifice, that is Second King 3 and verse 10. Na najua Mungu anaenda kutunenea na njia ya kipekee. 3 and verse 10 inaongea kuhusu sacrifice. Inasema ya kwamba inasema kuhusu Joram ambaye alikuwa ni mtoto wa Ahab. Lakini sasa hapa nataka kusema, and the king of Israel said, alas, that the Lord has called these three kings together to deliver us. Maybe wacha nianze just for your information. Inasema verse 1, Second King 3 and verse 1. Now Joram the son of Ahab began to reign over the Israel in the Samaria the 18th year of Jehoshaphat king of Judah, and reigned 12 years. And he wrought evil in the sight of the Lord, but not like his father and his mother. For he put away the image of Baal that his father had made. Nevertheless, he cleaved unto the sin of Jeroboam the son of Nebat, which made Israel to sin, and he departed to thereof. And then verse 4 inasema kwamba Mesha king of Moab was a shipmaster and lended unto the king of Israel 100,000 lambs and 100,000 lambs and the wool. And it came to pass when Ahab was dead that the king of Moab rebelled against the king of Israel. And the king Jeroboam and went out to Samaria the same time and numbered all the Israel. And he went and sent Jehoshaphat the king of Judah, saying, the king of Moab has rebelled against me. Will you go to me against Moab to battle? And the Israel, I will. And he said, I will go up.
I am as thou art, my people as your people, and horses as your horses. Sasa tunaona hapa ni mfalme wa Israeli na mfalme wa Juda wanaenda kupigana na mfalme wa Moab ambaye alikuwa amekaidi amri walipokuwa wamekubaliana. Na basi alipokuwa amekubaliana, hapo verse 10 ndio tunasema ya kwamba and the king of Israel said, alas, that the Lord has called these three kings together to deliver them into the hand of Moab. Na kwa hivyo tunaona kwamba mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewakutanisha hawa wafalme watatu awaue mkononi mwa Moabu. Then verse 11 inasema kwamba lakini Yehoshafati akasema, je, hapana habari nabii wa Mungu ili tumuulize Bwana? Naye akajibu mtumishi wa akajibu mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo mmoja Eliya bwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Tunaona kwamba wakati walienda vita, mfalme wa Israeli na mfalme wa Juda wameenda kupigana na mfalme wa Moab. Wakati vita ilichacha, naye Jehoshafat akamuuliza, je, Jehoshafat kumbuka alikuwa mfalme wa Juda, akamuuliza, je, hapa hakuna mtu wa Mungu tunaweza enda tumuulize? Na diposa naye Jehoshafat akamwambia kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Elija. Na walipoenda kwa Elija, wakaenda mahali pale kwa Elisha. Walipoenda kwa Elisha, wakaenda kuambia wako na kiu kwa sababu hakukuwa na maji. Siwezi soma hiyo historia yote, utaenda kusoma. Na wakati walienda kwa Elisha, wakaenda wakatoa sadaka. Wakati walienda kutoa sadaka, tunaona kwamba Elisha akamwambia, enendeni, hamutaona mawingu, hamutaona mvua, lakini endeni mchimbe mashimo, kwa maana kila mahali kutajaa maji. Tunaona ya kwamba wakati walienda wakachimba mashimo, baada the next day waliamka wakakuta maji kila mahali. Kwa sababu gani? Walienda kwa mtumishi wa Mungu Elisha na wakatoa dhabihu. Mpendwa, ukijifundisha kutolea Mungu dhabihu, utakutana na Mungu in the altar, katika eneo. You will have an encounter with God in the place of sacrifice is a place to have an encounter with God. Tunaona ya kwamba mfalme yule wa Moabu, kumbuka Moabu hata hawakuwa watu wa Mungu, walikuwa watu ambao hawakuwa hata Mungu hangewapenda, kwa maana Moabites walikuwa wamezaliwa, ilikuwa ni incest. Kwa hivyo incest, kwa hivyo walikuwa wamezaliwa ni kama families. Na tunaona ya kwamba ingawaji walikuwa ni watu ambao hawakuwa na Mungu, lakini wakajiuliza maswali. Wakati hawa kina Josephat, kina Joram wameenda na wametoa dhabihu na wametolea Mungu wao, wameona vile maji imejaa, hakuna mvua na maji imejaa kila mahali, wakasema wait a minute. Na hapo naona hapo ndio ni kama devotion walitoa kutolea Mungu madhabihu mpaka wakaonekana ni kama ndio wameenda mbele. Na naomba katika jina la Yesu Kristo Mungu afungue wa Kristo, ni kwa maana katika jina la Yesu. Wakati wale Moab waliona siri, tunaona verse 26 inasema kwamba when the king of Moab saw that the battle was too sore for him, he took with him 700 men that drew sword to break through even into the king of Edom, but they could not. Na mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa wafalme wa Edomu, wala hawakushinda. Tunaona ya kwamba akaenda mfalme wa Moabu kibuka anapigana na Israeli, anapigana na Israeli na Juda, lakini ameshikana kupigana na wengine. Wakati alienda kupigana vita na akajaribu njia zote, akachukua watu 700, it could not work. Akasema wait a minute, what else shall I do? Kumbuka yule tulisema with the other topic, tulisema kwamba yule the ruler of the law alisema what else shall I do? Ni kumaanisha alianzisha ya kwanza ikakataa kuwork. Kama vile labda ulianzisha jambo lingine ikakataa kuwork. Kama wakati zingine uliomba ukaona it's not working. Kama wakati ulifunga ukaona it's not working. Mfalme huyu wa Moabu akasema wait a minute, nimepeleka watu 700 na hata hawa hawashindi. Akasema sasa nitafanya jambo lingine. Na tunaona kwamba verse 27 inasema kwamba then he took his eldest son that should have reigned into his instead and offered him for a burnt offering upon the wall. And there was great indignation against Israel, and they departed from him and returned to their own land. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, naye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza. Remember, vita ni katikati ya wana wa Israeli na wa Moabu. Wana wa Israeli ni watu wa Mungu, wa Moabu si watu wa Mungu. In fact ni watu ambao hata hawawezi kubalika hata mbele za Mungu. Lakini walipoona vita vile imebadilika kwa sababu ya dhabihu, wakati wale kina Josephat walienda wakatolea Elisha wakatoa sadaka na maji ikakua. Wakasema kuna siri katika kutoa dhabihu. Mpendwa mtazamaji wangu, tunaona kwamba ndipo wakatoa mwanawe wa kwanza, naye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketeza juu ya ukuta. Kukawa hasira juu ya Israeli. Basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi ya wenyewe. Tunaona ya kwamba wakati huyu Moabu walipotoa, akatoa mtoto wake wa pekee, akamtoa kama dhabihu. Alipotoa, na nafikiri hapo ndio labda devil worship waliona wakaanza kutoa hata watoto wao. Sisi tutatoa watoto wetu, maana tunajua Mungu wetu. The people that know their God, they will do exploit. Lakini huyu alitoa mtoto wake. Mungu ni kama Mungu aliangalia akasema, Wakristo hawanijui. Ni kama Mungu aliangalia akasema, watu wangu hawajai nipenda kiwango hiki. Ni kama dhabihu iliongea na uzito mpaka Mungu akaona nimekubali ku withdraw in the battle. Mpendwa mtazamaji wangu, nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, najua umejitolea kwa mambo ya Mungu mingi, but you can go to the next level. Najua kuna jambo ulifanya kwa Mungu, you can go to the next level. Usikubali shetani akuhubirie na akwambie umefika mwisho. Nataka kutangazia mtu wangu siku ya leo, wewe ambaye uko na giant ambayo imekutesa, hii ilikuwa ni giant kubwa ambayo ilikuwa imetisha wana wa Israeli, na wakati walienda wakatoa sadaka, vita ikapinduka, wakapiga wa Moabu. Na wa Moabu ikawaje hawakuwa na Mungu, walipoona vita imewapinduka, akatoa mfalme, akatoa mtoto wake. Alipotoa mtoto wake, vita ikapinduka wana wa Israeli. Mpendwa mtazamaji wangu, nimekuja kukutangazia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, kuna Mungu ambaye ni Mungu ambaye tunapotolea dhabihu tunaonyeshanaga, is an act of showing God that we love him with all our heart, with all our mind, with all our strength. Giving sacrifice is an act of faith. Sio kitu tu unatoka hivi, ni kitu ya faith. And I always tell people, even giving sacrifice, sometimes God will speak to you. Usikubali sana sana kuongeleshwa kuambiwa ati Mungu amesema utoe hiki. Kama ni Mungu atakwambia nitolee hiki, maana Mungu hatakuitisha kile kitu hauna. Kwa hivyo nimekuja nikwambie katika jina la Yesu Kristo, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Nilistruggle sana in life, katika biashara nika struggle, sikujua nifanye nini. Nikaanza kila jambo, biashara nikafunga, nikaanza ingine nikafunga, nikaanza ingine nikafunga. Nikasema wait a minute, nikajua lazima nimtafute Mungu, maana nimejua ukitafuta Mungu, ukimpata Mungu umepata vyote. Na nikaanza kujitolea, nikaanza kujitolea. Wakati mmoja tulikuwa tunahitaji niishi bila hata makao, nikauliza Mungu, what shall I do? Na Mungu, nikaenda nikakopa loan ya 200,000. Nikitafuta plot, nikitafuta plot, sikupata breakthrough. Na pesa zangu nikaona zimebaki only 100,000. Nikauliza Mungu, what shall I do? And God spoke to me. Nikaenda kanisani, nikapeana 100,000. Na nikapeana 100,000 na nikaamua Mungu wewe ni mwaminifu, na nikaisahau. After 2 weeks ndio nilipata breakthrough. Nikapigiwa simu na mtu akaniambia hiyo nyumba Mungu ameniambia nikuuzie. Na mpaka wa leo Mungu akanipea hiyo nyumba, breakthrough ikapatikana. Those millions za kulipa hiyo nyumba sijui pahali ilitoka. On I gave God 100,000 na Mungu kwa sababu alipoona moyo wangu na akaona nimempenda na moyo wangu wote, akapeana breakthrough. Today I don't lend. Nimekuwa nikiona Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu amenituma nikunenee katika jina la Yesu Kristo, nikwambia ya kwamba kama umekuwa ukiomba, kama umekuwa ukifunga, Mungu ananiambia nikwambie kuna level nyingine ya tatu. Na Wakristo wengi, that's why unaona Wakristo wengi tunateseka, maana tumeshindwa katika eneo hili. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu alimwambia Abrahamu, enda katika mauti Moria, enda katika mlima mmoja, uko na kanisa lako, unaweza enda Mungu akunenee na ufanye kitu uguze Mungu. Uko na mtumishi ambaye Mungu amekuongoza, unaweza enda ufanye kitu kibadilishe maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Unakumbuka mwanamke Mshunami wakati alikuwa na kaunga kadogo? Je, umesahau alikuwa na kaunga kadogo? Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba giving is not about how much, is how much you are willing to give. Alikuwa na kaunga kadogo, alipotoa ile kaunga kadogo, tunaona ni kitu gani kiliendelea. Elija alimwambia tangu leo mpaka kuendelea hautakosa unga katika kibaba chako cha unga. Ikawaje kulikuwa na juu na kulikuwa na kiangazi. God has to sustain that woman because of the power of sacrifice. I come to declare in the mighty name of Jesus, katika kila giant in your life, giant ya sickness, giant ya rejection, giant ya kuonea, giant ya kustruggle in life, giant ya ungodly altars, naomba katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu akusaidie na akuelekeze katika mauti Moria ambayo Mungu atakuelekeza, maana kuna mlima ambao Mungu ameandaa, na mlima huo ndio uko na mwana kondoo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu ananiongoza nikwambia kwamba ni kweli umeomba, ni kweli Funga. Mungu anataka uende kiwango kingine cha kumtolea dhabihu. When you give sacrifice, God will speak. Tunaona Mungu akimwambia Abraham, I swear by your name, by my name, in blessing I bless you, in multiplication I multiply you, and the people of the world will be blessed through you. Oh, hallelujah, in the mighty name of Jesus. Naomba Mungu wa dhabihu, Mungu wa dhabihu akuonekanie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. May you change your generation. God has called you today that you may hear this word of the Lord, ili Mungu akuongoze, ili ukamtolee Mungu dhabihu ambayo itaguza mataifa, itachange familia yako, itachange your generation katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Nataka nitapomalizia, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Na sacrifice ya kwanza ambayo ningetaka utolee Mungu siku ya leo ni sacrifice ya kuokoka. Mpendwa, hakuna mahali mtaanzana na Mungu kama kuokoka. The area that you are going to meet your God is the area of salvation. Na ningekuomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, wewe ambaye hujaokoka, Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Na kuokoka ni rahisi. The Bible says you believe in your heart and you confess with your mouth that Jesus Christ is the Lord and you will be saved. Ni kumwamini ndani ya moyo wako na kukiri na mdomo wako ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, nawe utaokoka. Na hivyo basi katika jina la Yesu Kristo nataka niombe pamoja na wewe. Utasema nyuma yangu, Bwana Yesu, mimi nakupenda. Shetani sikutaki na kazi zako zote. Yesu Kristo niokoe. Nitakase na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Kalvari. Nisafishe na unitakase. Kuanzia leo nimeokoka. Andika jina langu katika kitabu cha uzima na uondoe jina langu katika vitabu vingine vyote. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wangu ambaye amekubali neno lako, Mungu naomba ukamuokoe, ukamuongoze katika njia zako katika jina la Yesu Kristo. Mjaze na Roho wako Bwana na utembee na yeye, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Wewe pia naye uko na mahitaji, wewe ni mgonjwa, wewe ambaye uko na hitaji ya finances. Nilikuwa nateseka na Mungu alikuja na akanikomboa. Tulikuwa tunateseka na mambo mengi. Nimeona Mungu akiponya wagonjwa, nimeona watu wakiwa tasa na Mungu akawaokoa. Nakumbuka maybe last week kuna msichana niliombea, nikamwombea hakuwa na mtoto, akapata mtoto. Na juzi akaniambia, "Pastor, hata nimepata wa pili." Oh, this God is powerful. Na kwa hivyo nataka nikwambie uko na hitaji. Wewe uko na kansa, nimeona Mungu akiponya kansa, nimeona Mungu akiponya kila infirmity. Wewe uko na fibroids ambazo zinatembea ndani ya mwili wako. Si nakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akuokoe na akukomboe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Nataka uamini ndani ya moyo wako. Kama ni fibroid, wekelea mkono wako kwa tumbo. Kama ni kichwa, wekelea mkono wako kwa kichwa. Nasikia kuna upako unataka kutembea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali. Mahali uko mgonjwa, Yesu Kristo yu mahali pale. Nataka nikuombee. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wangu nimemwambia kuhusu unaweza ponya, unaweza kubadilisha, unaweza inua. Naomba kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, kila aina ya magonjwa ambayo imeshika mtazamaji wangu, fibroid, hear the voice of God, mkaondoke. Kuumwa na kichwa muondoke. High blood pressure, hear the voice of God. Na kutangazia katika jina la Yesu Kristo, ukaachilie huyo mama, huyo mzee, huyo kijana katika jina la Yesu Kristo. Diabetes, hear the voice of God. Na kutangazia ukaachilie huyu mzee, huyu mama katika jina la Yesu Kristo. Kufinyiliwa, waliofinyiliwa na nguvu za giza, waliofinyiliwa na kisirani na aina yote, natangaza wakafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Natangaza hakuna silaha imeinuliwa katika hiyo biashara itakaofanikiwa. Natangaza biashara hiyo ikafanikiwe, kanisa hilo likainuliwe, mchungaji huyo akainuliwe kwa jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kila ugumu ukaondoke, kila roho wa struggle ukaondoke katika jina la Yesu Kristo. Asante maana wewe ni mwema, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana, akutende mambo mazuri. Majina yangu ni Mchungaji Ibrahim Thuo, nahubiri na Redeemed Gospel Church, Joska. Joska is on your way to past Kamulu, on your way to Kangundo. Niko mahali pale, kanisa yetu iko opposite Wycon supermarket. Ukifika mahali pale utatupata, na ibada yetu huwa inaanza saa 4. Kuna ibada zingine asubuhi, lakini main service ni kuanzia saa 4:30 hadi saa 7, na Mungu atakubariki. Also siku ya Jumanne ni siku ambayo nimetenga kuombea watu wako na mahitaji, na nimeona watu wakitoka mbali wanakuja, tunaombea na Mungu anawafungua. Nimeona watu wakifunguliwa, nimeona watu destiny zao zikifunguka, na kwa hivyo Barika siku ya Jumanne na Jumanne, na Mungu atakubariki. Pia mtazamaji wangu, ni vizuri sana ukipiga simu is a kind of commitment. Unaweza nipigia simu yangu ama utume SMS na Mungu wetu atakubariki. Namba yangu ya simu 0723 882 669. Namba yangu ya simu narudia 0723 882 669. May God bless you, may God keep you, may God bless you, and only be strong, it shall be well. Takutana siku nyingine na Mungu akubariki. Amen.